Kwa hiyo unakuta mtu anaisema katiba mbaya kwa kipengele kimoja tu cha tume ya uchaguzi basi. Lakini katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo iliyotuweka Watanzania katika hali ya kupendana, katika nchi ya amani. Ni katiba hiyo hiyo. Katiba hii ya Tanzania ndio inayopelekea Watanzania wanamiliki rasilimali na maliasili kwa umoja na hakuna ugomvi. Nchi zingine mngekuwa kila siku hapa mnapigana mapanga, kwa sababu rasilimali za nchi zimewekwa katika mazingira ambayo katiba yake haijaweka vizuri na watu wanagombana kila kukicha. Hapo utasikia tu mtu wakulima, labda pengine wafugaji, na wenyewe ni huko kwingine, lakini sio huku kwetu. Huku kwetu watu wanashindana kwa kufanya kazi, na anayefanya kazi anakuwa na riziki kubwa, anakula kuliko yule ambaye hajafanya kazi. Katiba nyingine zimejenga mifumo katika nchi zingine ambapo unakuta kuna tabaka fulani ambalo linatawala na tabaka nyingine linatawaliwa. Kwa hiyo watu wengine wanafanyiwa kazi, lakini Tanzania jambo hilo halipo. Kwa hiyo katiba ya Tanzania ni katiba nzuri. Hakuna kitu ambacho hakikosi mapungufu. Mapungufu ya hapa na pale yanaweza yakawa yapo na yanapaswa kushughulikiwa, lakini kushughulikia mapungufu ya kwenye katiba haiwezi ikawa kuibomoa katiba yote. Inaweza vikachukuliwa vipengele muhimu vikarekebishwa, hivyo vinaopigiwa kelele. Kwa hiyo mimi niseme nimeamua leo nipite na eneo hili nilizungumzie kidogo, kwa sababu sekeseke, vurugu nyingi, na kwa nyinyi mnaoangalia kwenye mitandao ya vyama vya upinzani hapa Tanzania, ni kuzungumzia katiba, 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 katiba. Katiba ina shida gani? Katiba itaongeza ugali? Wewe mtu wa makosa hapa, katiba ikishabadilika mvua ndio itakuwa nyingi. Katiba ikibadilika alafu ng'ombe ndio zitazaliana. Kwa hiyo shida yako sio katiba. Shida yako unataka umeme huu ambao unakuja, uache taa, maisha yafanye nini? Yaendelee. Shida yako unataka tutengeneze barabara, upate huduma ya usafiri vizuri. Shida yako unataka tujenge nyumba ya mganga, tumalize matatizo pale, mganga wetu akae mahala pazuri, tupate dawa tukiugua. Shida yako unataka tuimarishe miundombinu ya shule, watoto wetu wasome mahala pazuri. Shida yako unataka tuimarishe kituo cha afya, tupate huduma bora ya afya. Shida yako unataka tupate mitandao ya simu ili tuwasiliane kwa urahisi, tujenge uchumi. Shida ya Mtanzania sio katiba mpya, ila shida ya wanaotaka madaraka kwa njia nyepesi ndiyo shida yao, wanaona ni katiba. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania tukaelewana kwamba si wote wenye shida ya katiba. Shida ya katiba ina watu wachache tu kwa malengo yao, kwa ubinafsi wao, lakini Tanzania hakuna tatizo la katiba, maana katiba hii imetupitia katika vipindi muhimu na vigumu ambavyo vingesababisha nchi iweze kuvunjika. Makose hoye! Leo hii toka nimefika hapa, changamoto nilizoambiwa na wananchi wa Makose na wakata hii ya Mase, mnaniambia barabara, mnaniambia umeme, mnaniambia afya, mnaniambia elimu. Hakuna mtu amezungumzia katiba. Inakuhusu nini? Kwanza hata unaijua? Wewe Tanzania, sisi tunaamini katika misingi iliyoachwa na waasisi wa nchi yetu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume. Walijenga hii nchi katika misingi ya umoja, mshikamano, maelewano, na ndiyo maana nchi bado iko imara kupitia misingi hiyo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.